Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Walillahi alhamd, kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi alhamd, darasa ya mwisho tulimaliza masala ya sunanu alfitra, suna za kimaumbile ama tabia njema za kimaumbile ambazo tulipata takribani tabia 10, ikiwemo kukata kucha, kupunguza masharubu, kunyoa nywele, kusukutua yani kusafisha kinywa, kupiga mswaki, kupandisha maji puani na kuyatoa istinshaq, kunyoa nywele za sehemu za kwapani, kunyoa nywele za sehemu ya siri na mengineyo, ukiwa ni mwendelezo wa babu tahara, mlango wa tahara, nao ni mlango wa udhu, alwudhu. Na mazungumzo yetu hayo tutaondokea katika aya ya 6 inayopatikanwa ndani ya Suratul Maida, sura ya 5. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Na ukitaka waweza kusoma arjulikum ila al-ka'bayn kama ilivyo katika baadhi ya riwaya za visomo. Kwa hiyo katika aya hiyo imeeleza takriban mambo ya muhimu yanayohusu udhu. Tuingie sasa kwenye kutazama udhu nini. Neno udhu katika sheria, katika lugha, mushtaqun min alwadaa, limetokana na neno wadaa, mng'aro na kupendeza. Wa hiya alhusnu wan-nadhafa. Wadaa ni uzuri na usafi, ndio asili ya neno udhu katika medani ya lugha ya Kiarabu lifahamikavyo neno hili alwudhu. Ama shar'an, sasa kisheria, tunakwenda tunaacha masuala ya lugha na kisheria. Uislamu tukisema udhu tunakusudia nini? Na ukisikia shar'an, manake jambo hilo lina ushahidi wa Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukisikia istilahan, manake jambo hilo ni fafanuzi wa kistilahi za wanazuoni wanavyoona jambo hilo. Shar'an, isti'malu al-ma'i fil a'dha'i al-arba'a, ni kitendo cha kutumia maji katika viungo vinne vinavyooshwa. Wa hiya alwajhu, navyo ni uso, waliyadani, na mikono miwili, warasu, na kichwa, warijilani, na miguu miwili. Hiyo ndiyo udhu. Tutaona ufafanuzi wa mbele kule. Utasikia hajataja kusukutua, kuosha viganja, kutia maji puani na mengineyo mengi hajataja. Tutaona kule mbele. Ala sifatin makhsusatin fi shar'i, hivyo viungo vine tulivyovitaja vinakoshwa katika mtindo maalum uliobainiwa na sheria, maka sheria ilivyofunza namna ya kuviosha viungo hivyo vine. Ala wajhi taabudin lillahi ta'ala, tena haya wayafanya ikiwa ni ibada, kutaabadi kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Katika mtindo, sura ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka radhi zake. Hiyo ndiyo maana ya kisheria. Hukmuhu, hukumu yake ni nini? Ni lazima au ni khiari? Annahu wajibun ala almuhdithi, udhu ni wajibu kwa kila mwenye hadathi. Tulizungumza kule nyuma hadathi ndogo na kubwa. Idha arada salah, lakini wajibu huu unakuja anapotaka mtu kusali. Wama fi hukmiha, na yale yaliyopo katika hukumu yake ya mithili ya swala. Tafsiri yake ni nini? Mtu anayotaka kuswali lazima atie udhu, ndio wajibu kwake. Yaliyopo katika hukumu ya mithili ya swala ni yapi? Ni yale mambo ambayo huruhusiwi kuyafanya mpaka utawadhe. Mfano wa hayo ni jambo la kutufu ama kuzunguka Alkaaba. Miongoni mwa sharti zake ni kuwa na udhu na utahara. Hapo nafikiri itakuwa limeeleweka maana ya sentensi hiyo. Katawafi wa masil mushafi, yale ambayo yanafanana hukumu yake na hukumu ya swala, kwamba anahitaji lazima mtu atawadhe ndio ayafanye. Mfano wa hayo ni katawafi, kama kutufu Alkaaba nimeizungumza, wa mashu lmushafi, na kuugusa msahafu, ala rajihi alaqwal baadhi alulama. Hili ni kwa mujibu wa kauli sahihi, lakini pia ni baadhi ya wanazuoni, haswa jamhurul ulama. Kuna wanazuoni wengine wanaona kugusa msahafu si lazima utawadhe. Tutakuja kuyaona katika nafasi yake ya maswala ambayo yatakiwa mtu yayafanye kabla ya kugusa msahafu. Jambo la pili nalitazama dalili. Ikiwa jambo ni wajibu, ikiwa jambo ni halali, ikiwa jambo ni haramu, ikiwa jambo ni sunna, ikiwa jambo ni makruhu, lazima ulete dalili. Manake ushahidi wa hayo unayosema. Tumetangulia juu kusema kwamba udhu ni wajibu, manake ni lazim au ni faradh. Sasa haya tunayatoa wapi? Ni aya nilotanguliza mwanzo ambayo ndiyo tumeondokea mazungumzo yetu ya udhu. Aya ya 6 sura ya 5 Suratul Maida. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha qumtum ila sala, pindi mnaposimama kuiendea swala, faghsilu wujuhakum, kosheni nyuso zenu, wa aidiakum ila almarafiq, na mkoshe mikono yenu mpaka kwenye viwiko hivi vya mikono, wamsahu biruusikum, na mpanguse au mpake maji vichwani mwenu, wa arjulakum, na mkoshe miguu yenu alkaabaini, mpaka katika kongo mbili. Hiyo ndo aya inatuambia ufaradhi wa nini? Wa udhu. Na iliendelea kusema mengi, wa in kuntum junuba fatahharu, mkiwa mko katika hali ya janaba lazima mwe tahara ndio mtekeleze ibada ya swala. Wa in kuntum marda au ala safarin au jaa ahadun minkum min algha'it au lamastumun nisaa wa lam tajidu maa fatayammamu sa'idan tayyiba, mkiwa mko safarini au akaja mmoja kutoka msalani na msipate maji ya kutawadha, basi kusudieni mchanga ulioko mzuri. Famsahu biruusikum, panguseni kwa mchanga huo nyuso nani vichwa vyenu. Famsahu biwujuhikum, panguseni kwa mchanga huo nyuso vichwa vyenu. Wa aidiakum minhu, na mikono yenu kutokana na mchanga huo. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum fi ddini min haraj, Allah hataki kukufanyieni ugumu katika dini. Hii aya imebainisha kutawadha kwa vile viungo kupitia maji, kisha ikabainisha mwishoni udhuru ambao unampelekea mtu kutayammam badala ya kutawadha. Kuna udhuru mbili hapa, moja ni udhuru wa kukosa maji na mwingine ni udhuru wa kushindwa kutumia maji au wa in kuntum mardha, mkiwa ni wagonjwa. Tutakuja kuona kule mbele juu ya masuala mazima ya kutumia maji au kutumia mchanga, udongo badala ya udhu.
Walakin yuridu liyutahhirakum wa yutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Allah hataki kutieni uzito katika dini kwamba lazima mtawadhe tu. Pana. Kitokea maji hakuna au mtu ni mgonjwa, nafasi iko wazi ya kutumia udongo uliokuwa msafi. Allah hataki kutieni uzito, bali anataka akufanyieni wepesi na kusafisheni dhidi ya uchafu, na pia atimilize neema yake kwenu ninyi, na pia ili mpate kumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni ushahidi ndani ya Qur'ani juu ya wajibu wa kutawadha. Wa qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ushahidi katika sunna ni kauli yake Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, la yaqbalu Allahu salatan bighairi tuhurin, Allah haikubali swala yoyote ile, salatan, swala yoyote ile, bighairi tuhurin, pasina utahara, wala sadaqatin min ghulul, wala hakubali sadaka iliyoibwa kutokana na mali za ngawira. Alghulul, mali ya wizi, lakini neno ghulul kutokana na mali itokanayo na mabaki ya mali zilizopatikana katika vita inaitwa ngawira. Ikatajwa ngawira hapa, mali za ngawira, lakini inakusudiwa mali zote za wizi hazikubaliki sadaka yake. Wa qauluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume isemayo, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawaddaa, hakubali Mwenyezi Mungu swala ya mmoja wenu yoyote yule anapotokwa na udhu mpaka atawadhe. Walam yunqal an ahadin min almuslimina fi dhalika khilaf, na hapajanukuliwa kutoka yoyote yule kati ya Waislamu juu ya khilafu au kuna ikhtilafu bwana swala la udhu, wengine inaruhusiwa kuswali bila udhu, hakuna tofauti hiyo. Fathabatat bidhalika mashru'iyati alwudu'i bilkitabi wassunna walijma'i, kwa hilo kutonukuliwa, kwa hilo kwanza kuwa na Qur'ani, tumetaja aya kule juu, pili hadithi tumezitaja, tatu kutonukuliwa kwa yoyote katika wanazuoni kupinga uwajibu wa nini wa kutawadha. Fathabatat, ikawa imethibiti swala udhu, bidhalika mashru'iyati alwudhu'i, sheria hii ya kutawadha katika mambo kadha, hasa swala, bilkitabi, kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani, wa sunna, na sunna. Sema sunna tunakusudia nini? Sheikh Uthman, sunna tunakusudia nini? Sunna tunakusudia nini? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukaangalia hakusema imethibiti kwa Qur'an na hadithi ya Mtume. Kuna tofauti kati ya hadithi na sunna. Kila sunna ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, imma qawlan au fi'lan au takriran, ima ni kauli ya Mtume au matendo ya Mtume, amefanya mbele yake akaona. Lakini si kila hadithi ni sunna. Kivipi? Itaitwa sunna katika jambo ambalo limethibiti, yani lile jambo hadithi yenyewe ni sahihi. Hadithi ikiwa sahihi, lile jambo lilotajwa pale ndio linakuwa sunna. Sasa maki yako mengi ya hadithi, mengine si sahihi, utasema ni sunna pia. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi terminology, msamiati unaotumika katika masuala ya sheria, sunna manake ni jambo lililothibiti kupitia hadithi sahihi. Umeeleweka eh? Kwa hiyo sema bana, hili limethibiti kupitia hadithi, au utakuwa unasema, lakini katika milango ya sheria, katika masuala ya atawazu, katika masuala ya sheria unatakiwa useme sunna badala ya kusema hadithi. Sawa, ni hadithi lakini ndio hiyo hiyo. Wal ijma'i, na makubaliano ya wanazuoni. Wa amma ala man yajib, ama suala kwamba ni juu ya nani kutawadha, fayajibu ala almuslimin balighin alaqilin idha arada as-sala wama fi hukmiha. Haya, hiyo udhu ni wajibu sawa. Kwa nani? Ala man yajibu, fayajibu ala almuslim, ni wajibu kwa muislamu albalighi, mwenye akili, Ilivyosema Muislamu ikamtoa asiyokuwa Muislamu, si wajibu kutawadha. Inakuwaje sasa? Si Muislamu, si wajibu kutawadha, kule kuswali lazima utawadhe. Yuwaweza akaja asiyokuwa Muislamu akataka kujifunza kuna Uislamu, bana nataka nishiriki na nyie katika swala. Ni khiari kumkhiarisha kwamba uweza swali hata bila kumuuliza una udhu au una udhu, mwacha swali, takaa pale anafatisha, wala haina shaka hiyo. Ila akiwa radhi bana, tunaanzia huku kwenye kutawadha. Sasa utamuuliza mengi. Sasa kama tawadha, kumbe ameenda kukidhi haja mambo huku ameacha hivyo hivyo, kama baadhi ya wenzetu wanaeleza. Sasa utakuwa umefanya nini? Umeona? Ilivyosema ni wajibu kwa Muislamu, akatolewa sio kwa Muislamu, si wajibu kwake. Baligh, baleghe, akatolewa sio baleghe, manake haupaswi kumlazimisha mtoto kutawadha. Kuna kipindi unakuja na mwanao msikitini au uko nyumbani unaswali, anakuja anafuata nyuma yako, anataka kuswali na yeye karibu yako, katawadhe kwanza bana, swala haitakiwi hivyo. Kama katika milango ya kumfundisha tunaanzia huku huku, hiyo ni jambo lingine, lakini si wajibu kwake kutawadha. Al-aqil, mwenye akili timamu, lingine hilo tena, maana yake wasiokuwa na akili waruhusiwa. Akija mtu ambaye hamnazo, anamtindiwa ubongo, usianze kumkalifisha msikitini, nenda nje bana kule katawadhe kwanza, achana naye, si wajibu kwake. Umeeleweka eh? Lakini kipindi gani? Idha arada salah, yule ambaye ni wajibu Muislamu aliobaleghe mwenye akili anapotaka kuswali ndio anatakiwa atawadhe. Manake si wajibu mtu muda wote abaki na udhu. Wama fi hukmiha, itakuwa ni wajibu kwake atapotaka kuswali au yale mambo ambayo hupasi kuyafanya isipokuwa na nini? Na udhu. Hapo ndio wajibu na unakuja. Wa amma mata yajibu, ama muda gani sasa yafaa, lini, wakati gani? Fa idha dakhala waqtu as-salah wa arada al-insanu al-fi'la alladhi yushtaratu au arada al-insanu al-fi'la alladhi yushtaratu bihi yushtaratu lahu al-wudu. Wakati wa kutawadha hakuna wakati maalum, bana asubuhi, mchana, bali inapoingia muda wa swala au mtu akitaka kufanya jambo ambalo yamlazimu atawadhe ndio alifanye. Anataka kuzunguka al-Kaaba, hapo Sheikh lazima utawadhe. Anataka kushika msahafu lazima utawadhe. Huo ndio wakati unakuwa umefika. Wa in lam yakun dhalika mutaalliqan biwaqtin, na hata ikiwa hilo pia asili ya udhu haufungamani na wakati, unaweza kutawadha muda wote tu. Katawafu wa masil mashaf, swala la kutufu na kugusa msahafu halina muda maalum. Mfano tawafu ile ya kuingia al-Kaaba ni nini? Tawafu al-qudum. Unapoingia Makka katika msikiti wa Haram kuna tawafu al-qudum, kutufu kwa ajili ya kuingia katika msikiti wa Haram. Kama ilivyo ukiingia msikitini unatakiwa uswali rakaa mbili, pia kule ukiingia katika Masjid Haram ukiingia unatakiwa utufu al-Kaaba, ni sunna, ndio kusalimia msikiti ule. Kwa hayo hayana muda maalum, unapotaka kufanya hivyo utatawadha. Ukitaka kugusa msahafu muda wote, unataka kugusa msahafu tawadha, hayana muda maalum. Laisat mutaalliqa bil awqat au bil waqti, hajafungamanishwa na wakati. Nukta ya mwisho siku hii ya leo tumalize kwa naam. Tumalize jambo la tatu, nukta ya mwisho, shurutuhu, masharti yake. Shurut, kwanza sharti ni nini? Sharti ni kila lile ambalo linakulazimu kabla ya kuingia kwenye jambo fulani. Ili uingie msikitini sharti utawadhe kabla ya kufanya jambo lenyewe, ndio maana sharti, ndio falsafa sharti. Mtaka cha uvunguni sharti uiname, huwezi kufika. Tatoa kitanda, utainama kutoa kitanda pia, lakini asili sharti uiname. Kwa hiyo sharti ndio tafsiri yake kwamba ni jambo hilo lifikie bana. Masharti ya kujiunga na kikundi chetu, kwanza uwe Muislamu, pili uwe mfanyabiashara, tatu uwe na umri wa zaidi ya miaka 18. Masharti ya kufungua, masharti ya kupata leseni uwe na miaka 18.
Wewe umejifunza, umesomea kabla hujapata leseni. Sasa na udhu na masharti yake kabla ya kuendea udhu wenyewe. Na maana yake nini masharti? Maana yake jambo lile halitokuwa sawa kukamilika mpaka masharti haya yakamilike. Hutakuwa na vigezo vya kupewa leseni wakati hujajifunza leseni ya udereva. Hutokuwa na vigezo vya kupewa leseni wakati hujafikia umri wa miaka 10, na ukipewa leseni yako ni batili. Yaani hata kama unayo umepewa kimagumashi, ukienda kukutana na askari ya usalama barabarani akachukua leseni yako, umesomea wapi? Ukaonekana cheti ya umeghushi. Ah, una miaka chini ya 18, nani kakwambia wewe na nani? Lakini sasa si unayo. Hali kadhalika udhu wenyewe ukatawadha, lakini masharti hayajakamilika, kwa udhu hauna. Tunayaangalia masharti. Alislam, huo Muislamu. Maana yake asoko Muislamu udhu wake ukubaliki hata atawadhe vipi. Innamal mushrikun najis, japokuwa ni mawanda mengine, lakini asili ya hili Allah shasema, tushakufunulia wewe mtume na waliokuwa kabla yako kwamba ukimshirikisha Allah tayaporomosha matendo yako. Manake wewe usipokuwa Muislamu matendo hayana faida, hayalipwi. Asiyokuwa Muislamu akitoa zaka, akitoa sadaka halipwi na Allah. Wal aqlu, kuwa na akili, watamyiz, na kuwa na upambanuzi. Fala sihu min kafirin, haiswihi kwa asiyokuwa Muislamu kafiri, wala majnunin, wala mwenda wazimu, mwehu, chizi, si nini, kichaa. Wala yakunu mu'tabiran min wala yakunu mu'tabiran min saghiri alladhi duna sinnu tamyiz, duna sinni tamyiz. Wala haizingatiwi udhu wa waliotawadha yule ambaye ni mtoto mdogo yuko chini ya miaka ya upambanuzi. Wanasema pambanuzi ni miaka chini ya 7, lakini pia tegemeana na mtoto na mtoto. Mwingine anaanza kujitambua mapema, mwingine anachelewa kidogo. Alimradi ni hapo. Jambo la kwanza. La pili, an-niyya li hadith, lazima uweke nia. Innamal a'malu binniyati, kwa hakika ya matendo ni nia, hadithi ya Mtume. Wala yushra'u talaffudhu biha li'adami thubutihi 'ani nabii sallallahu alayhi wasallam, wala si sheria kutamka nia kwa kutothibiti kwake jambo la kutamka kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakutamka nia ya kutawadha. Kwa hiyo nia pia ni jambo lingine, na nia ndiyo inabainisha na kutofautisha kati ya ibada na ada. Umetoka zako shambani, jasho jingi, miguu yako inatope, mikono yako michafu, ukafika nyumbani au msikitini au sehemu yote kwenye maji au kisimani, bombani, ukaosha uso wako vizuri toe jasho, ukaosha kichwa chako vizuri kabisa, ukaosha mikono yako miwili yote tena mpaka huku na miguu yako mpaka magotini, ukasukutua ukapiga na mswaki. Lakini lengo lako lilikuwa ni kuondokana na uchafu uliopata ukiwa shambani. Inafika wakati wa swala, umefika msikitini, kumbe wakati wa swala, bwana, si niliosha viungo vile vile ambavyo unavitawadha, nenda kuswali, shatawadha. Hapana, viungo ni vile vile ulivyovikosha ndivyo ambavyo vina nini, vinatumika, vinaosha wakati wa kutawadha. Lakini hapa ilikosekana nia. Hii ni ada na desturi, utalazimika ufanye nini? Utawadhe tena. Lakini wakati unakosha viungo hivyo, ukitia nia ya kutawadha, unapata vyote viwili. Umejisafisha dhidi ya uchafu, umeondokana nao, na pia umeweka nia ya udhu na unatoka na udhu wako. Hali kadhalika dasturi, mimi kila asubuhi lazima nioge ndio niende kazini, niende kwenye shughuli zangu. Umeamka na janaba ukaoga kwa ajili ya kazi, kwa sababu wewe ndio kuoga. Shekhe, janaba ndio unalo, hujatia nia. Ukitia nia umepata vyote viwili. Kwa hiyo nia ni sharti la ibada zetu. La tatu, almau tahur, maji tahara yenye kutaharisha. Kuna mau tahir, mau tahara, lakini itakiwa maji tahara yenye kutaharisha. Tahirun lidhatihi mutahhirun lighairihi, maji yenye sifa ya yenyewe ni tahara Na yana sifa ya kutwaharisha kitu kingine. Tuliona kule nyuma, hayo ndo maji yanayotumika. Maji ya nazi ni tahara kwa kunywa, hayana sifa kutwaharisha kitu kingine. Mfano mzuri, maji ya juisi ambayo umetengeneza juisi yako na nini, umeweka embe mle na vitu gani, au umeweka unga si super dipo si vitu gani au nini, kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kunywa. Hiyo ni tahara wa kunywa, wala si tahara wa kutaharisha. Haya ni tahara bidhatihi, dhati yake yenyewe ni tahara, lakini hayana sifa ya kusafisha na kutaharisha kitu kingine. Kwa hiyo maji tahara yenye kutaharisha. Lima taqaddama fil miyahi, hayo tumeyatanguliza kule katika mlango wa maji. Wa amma almau najsi fala yasihu alwudhu'a bihi, ama maji ya najsi hayaswihi kutawadhia maji hayo. Lingine, izalatu ma yamna usulu alma ila albashara, kuondosha kile ambacho kinachozuia kufika maji katika mwili. Wewe ni unapaka rangi, rangi imeganda kabisa hapa, rangi ya mafuta kabisa ile, kiasi kwamba ukipaka ukiosha mkono wako maji yanapita juu ya ile rangi, hayafiki kwenye ngozi. Hicho natakiwa ukiondoshe. Minasham'i walajini wa nahwihima, mfano wa hayo ni mshumaa. Yale maji maji ya mshumaa uliolainika kwa nini? Kwa moto yakikudondokea hapa yanaganda. Ukitawadha maji yanapita juu ya mshumaa. Wala ajina, vitu ambavyo ni vizito vizito, mfano dawa ya meno, mita dawa ya mswaki, si ndio hivyo? Najua wenyewe kama dawa ya mswaki, dawa ya meno. Kama dawa ya mswaki inatibu mswaki, haya dawa ya meno inatibu meno, mimi sijui. Tumezoea kusema dawa ya mswaki. Haya. Kwa hiyo dawa ya meno msemao ninyi au dawa ya mswaki, kama imeganda hapa kiasi kwamba maji yanapita juu tu, itoe. Ni jambo lingine. Katalai al-adfari alladhi yu'rafu baina an-nisa'i wal-yawm, miongoni mwa maaji ni vitu vizito. Mfano wa hivyo ni zile rangi za kina mama ambazo hupaka masiku haya, siku hizo wanapaka rangi zile, rangi nyekundu, bluu, vitu gani nani, hasa kwenye kucha zile. Ukitawadha udhu wako ukubaliki. Lazima mwanamama aondoshe hizo, na ndio maana katika Uislamu haziruhusiwi mwanamke wa Kiislamu haruhusiwi kupaka rangi ya nini, ya kucha zake. Apake hina au hina, apake piko na vinginevyo, lakini rangi na mara nyingi inalea, ina tabaka ambalo linatenganisha kati ya ngozi au kucha na maji. Kustanji, kwenda kujisafisha sehemu za siri kwa maji au kwa kitu kingine, pale maji yanapokuwa hayapo, umeamua kutumia kitu kingine, yote ni sawa, inapopatikana sababu ya kufanya hivyo. Maana si lazima. Zamani ilikuwa baadhi wazee wetu walikuwa akija msikitini lazima aanze kule msalani, au sio Sheikh? Ilikuwa lazima hiyo kwa sababu ya mafunzo kama haya, ni kujiweka katika hali tahara. Lakini ilivyokuwa sahihi, kama mtu ulikidhi haja ndogo na ukujitoharisha vizuri, utaenda kusafisha. Haja kubwa ulikidhi huko, lakini ukisafisha vizuri, tena kusafisha. Kwa hiyo inapokuwa kuna sababu ya kufanya hivyo, umeeleweka eh? Lingine, almuwala, kufululiza na kufataniza. Unapotawadha ukianza uso, fatia mkono na kuendelea. Sio uanze uso wako afu ukae upige story, bana unajua bana hivi na hivi bana, ilikuwa hivi bana, Idi mwaka huu bado tumeswali pamoja, mwaka huu tumeswali mbalimbali, mpaka baadaye nitawadha udhu, ngoja nikamalizie mkono, nianze mkono wa kulia. Hapo shekhe haitakii, anza mwanzo. Lingine atartib, kupangilia, kutoka uso kuja mikono kuja kichwani, miguuni. Sio uanze kichwani ukajaa usoni ukaenda randomly, yani hovyo hovyo tu ukaenda, yani vurugu vurugu, shaghala baghala, helter skelter, yani wewe unaenda tu huku huku mara huku mara huku, hujulikani kama cherehani unavyoenda. Kwa hiyo lazima uanze ufuate mpangilio uliokuja. Wasayati alkalamu alaiha ba'da qalilin, na itakuja mazungumzo ya mpangilio wa katika kutawadha baada ya darasa hii au baada ya muda mchache. La mwisho, ghaslu jamii al-a'dha'i alwajib ghasluha. Sharti lingine ni kukosha viungo vyote ambavyo ni wajibu kuvikosha. Hilo ni sharti kati ya masharti mengi ambayo tumeangalia siku hii leo, masharti ya kutawadha. Hadha wallahu a'lam.
Katika maudhui yetu ya leo ambayo tumeianza ya mlango wa kutawadha, na mlango huu nao mengi tutakuja kuyafafanua katika ufafanuzi. Tutaanza kufafanua kiungo kimoja baada ya kingine dalili yake. Kesho kwa idhini yake Allah taangalia faradhi za udhu, yapi ni ya faradhi na yapi si ya faradhi. Kisha taangalia sunanuhu, zipi ni sunna katika suna za kutawadha. Taangalia nukta hizo mbili kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Darasa itakayofuata itakuwa ni nawaqidh, yanayoharibu udhu. Tutaweka darasa peke yake, itajitenga hili, maana yako mengi na mazungumzo ni mengi katika darasa la nawaqidhul wudhu. Wallahu a'lam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna mtu mwingine tatizo la kutokwa na najis, haja ndogo ukubwa, na swali vipi? Pia hilo lipo. Kuna namna ya kuswali katika sheria ipo. Mtu ambaye kwa kifupi, mtu ambaye anatokwa labda ana tatizo la salasul baul, kutokwa hovyo au mara kwa mara na haja ndogo, au kuna watu wa fistula, kutokwa na haja kubwa. Nakuta sana wakina mama baada ya kujifungua matatizo haya, na hata wanaume inawakuta pia. Anaswali vipi wakati muda wote haja haina, tuseme hana break katika mambo hayo? Anaswali hivyo hivyo, isipokuwa sharti lake huyu kila swala anapaswa kutawadha. Kifika muda wa dhuhuri atakwenda msalani, atajisafisha. Baada ya kujisafisha ataweka kitambaa ama pamba ama nguo yote ile ili kuzuia ile najisi isitapakae katika mwili wake. Kisha baada ya hapo ataenda atatawadha. Kisha baada ya kutawadha atatekeleza ibada ya swala na suna zake. Kwa maana kama ni adhuhuri, swali swala ya kablia zile ataswali swali na adhuhuri. Baada ya dhuhuri kuna baadia, ataswali baadia. Basi ikifika la asiri, hata kama hajamtokea jambo lolote lile la kutawadha tena, lazima pia na swala hiyo atawadhe. Na vizuri zaidi pia aende vile vile, aanze kama alivyoanza mwanzo, aende msalani, atoe ile uchafu, aweke kitambaa kingine ambacho ni kisafi, atawadhe, atekeleze ibada ya swala. Kwa hiyo swala haina excuse, utatekeleza ibada hivyo hivyo ulivyo. Wallahu a'lam. Kutawadha ndo lazima. Nimesema vizuri, aende akasafishe kama mwanzo. Kutawadha ndio lazima kwake, lakini kila swala lazima atawadhe. Swala la kitambaa lina shida, manake huyo wepesi wake na swali na najisi ndio wepesi huo. Angeswali vipi bila najisi? Ndio wepesi aliopewa huo. Atatawadha kama watu wengine. Kama angekuwa kutawadha hawezi, pia kuna nafasi ya kutayamam. Umeeleweka? Ndio wepesi wenyewe huo. Au ile uzito kwamba kila swala atawadhe si na nini, ndio wepesi wenyewe umewekwa huo. Hiyo yote si najisi. Pande pande, si nyama nyama, hata vichembe chembe vya damu, na sio najisi zote hizo. Na pia hata kama ni wino, wino mara nyingi sio najisi wenyewe kama ulivyo, lakini pia hausidhani kama unazuia kuingia maji katika mwili. Kama unazuia, maana yake itakuwa uondoshe wino ili maji ya mtu anapotawadha yafike kwenye mwili wake. Kwa kama ni nguo zimeingiwa na wino, hizo sio hiyo sio najisi. Si nyama nyama mtu wako abuchani, sio najisi, ni damu ya siri nyepesi, vipande vipande vya nyama ya vyenyewe, vipande vya nyama si najisi pia, moja kwa moja nyama sio najisi. Mafuta ya mgando yote hayaharibu udhu hayo, wala si najisi. Na pia sidhani kama yanazuia maji kuingia katika mwili, na kama yanazuia kuingia katika mwili basi yaondoshwe, ndio mtu atawadhe. Lakini mafuta ya mgando asili yake maji yanafika hadi kwenye mwili. Swala la nia liko wazi katika sheria. Swala la nia yatoka moyoni mwako, haitamkwi kwa njia ya kunong'oneza wala kwa njia ya sauti ya kusikika. Moyo wako ndio nia yenyewe, dhamira ile unaweka, maana nataka nitawadhe kwa ajili ya swala, nitawadhe, hiyo ndio nia yenyewe inayozungumzwa. Tumesema zamani ilikuwa wazee wengi wakifika misikitini, baba zetu kwa naona hivyo, baba zetu, babu zetu, ndugu zetu wa karibu, lazima aende msalani kwanza, kitoka huko ndio atawadhe na aingie msikitini. Sawa, udhu unaanzia kule, lazima uende kule. Mzungumzia nukta kwamba kama labda haja ndogo itoka kwa ameenda kuitoa, sasa mavazi yakoje? Hilo ni la kwake yeye. Sasa
Kama ile haja ndogo ilifika kwenye nguo, atapaswa pia sehemu iliyofika haja ile nguo aisafishe. Na kama baada ya hapo alishatawadha, maana yake ibidi atawadhe tena. Na lingine huwa nalisikia kwamba hiyo nasikia upande wa kina mama, unafika kule nasikia ukuta, Allahu aalam, unakuta kule msalani kule mabafuni wapi zimetundikwa tundikwa nguo za kina mama, nguo za kina mama, nguo za kina mama, zile za kina mama. Wanasema wanahofiahofia hivyo. Pia nilishasikia sikia kwamba sijui huenda kuna athari ya maji maji na vitu gani na nini, yote hiyo ina kama kwa hiyo wanafanya hivyo kwa ajili ya kujikinga, Allahu aalam. Lakini kama ni joto na jasho sio najisi. Ni kama kuna maji maji pia imetoka katika miili yao, sehemu zao za siri, hiyo yote hata kwa wanaume. Maana katika maji yamegawanyika kama makundi karibuni matatu. Kundi la kwanza ni manii, maji yanayotoka kwa yale sasa maji ya uzazi tunasema yanafahamika. Kundi la pili ni madhi ambayo yanatoka mtu akiwa anatamani ile jambo la ndoa, yanamtoka ndio madhi. Kundi la tatu ni wadii ambalo inamtoka mtu anapokuwa amechoka sana, ametembea muda mrefu, au anapokidhi haja ndogo, inatoka mwishoni, inakuwa ni mazito kidogo. Yote ni makundi. Samani au hasa madhi na wadii au madii, haya ya hukumu yake ni hukumu ya haja ndogo. Kwa hiyo akigusa kwenye nguo yako lazima ufanye nini? Usafishe. Ila manii sio najisi. Kama utasafisha kwa sababu ya uchafu, lakini sio kama najisi. Najisi ingekuwa manii basi sote ni wachafu. Sote tungekuwa najisi, sote tungekuwa najisi kwa sababu sisi wote ni manii. Ndio asili yetu. Manii sio najisi, ndio hukumu yake iko hivyo. Naam. Tulisema leo tumetaja kwa ujumla na kesho tunaanza kiungo kimoja baada ya kingine. Hapa vimetajwa vile viungo vinne vilivyotajwa ndani ya Qur'an, vile famsahu bi nani, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiakum ila almarafiq, na mikononi mpaka kwenye kongo, kwenye nani, kwenye viwiko, wamsahu biruusikum, na vichwa vyenu, maana kichwa, wa arjulakum ila alka'bayn. Kisha viungo vinne vimetajwa hapa. Kesho sasa tunaweza kufanua kimoja baada ya kingine. Tutapata faradhi za udhu. So faradhi za udhu katika aya hii sio hizo nne zilizoona viungo vinne tu. Ziko karibuni sita tutaziona. Kuna mpangilio wake, kuna nia, kuna vitu vingi tutaviona huko kesho inshallah katika darasa yetu ya mwisho. Tumesema darasa yetu ni Jumatatu na Jumanne, lakini jana nilipata dharura sikuja. Kwa hiyo kesho nitamaliza darasa yangu ya kwa sababu jana sikuja, nitakamilisha kesho darasa yangu ili wiki ijayo tuwe na kitu kingine. Karibu. Nafikiri swali lako umelijenga katika lile nilosema kwamba manii si najisi. Ndiyo, sahihi, manii sio najisi. Kwani najisi ukiipata unatakiwa ukatawadhe?
Naam,
Najisi ikiwa kwenye nguo yako unatakiwa ukatawadhe?
ndio hilo nikawa
Sawa, tuseme ni najisi manii. Tuseme ni najisi yani. Je, najisi ikiingia kwenye nguo yako unatakiwa ufanye nini?
maanake nitakuwa kajisafisha.
Unatakiwa usafishe. Haya, sawa, tunaenda vizuri. Ndio hivyo hivyo. Sasa tendo la kutokwa na manii ndilo unatakiwa utawadhe kwa tendo hilo. Sawa sawa umetokwa wakati wa kukutana na mwenza wako, au umetokwa na maji yale wakati wa kuota, au umetokwa na maji yale kwa kujitoa mwenyewe ambayo hairuhusiwi kisheria, masturbation, piga puchu si nini. Lile tendo la kutokwa na manii ndio unalooga kwa ajili ya hilo, si kwa sababu ya yale maji yenyewe. Tafsiri yake ni nini? Kama yaliangukia kwenye nguo yako, waweza kusali nayo ile nguo kwa sababu yale sio najisi. Umeeleweka eh? Ndio kinachozungumzwa. Kwa niliposema ni sio najisi kwa ambaye ukitoka ndio usitawadhe usioge. Umeeleweka? Kwa hiyo nasema najisi kama najisi yenyewe, akiongea kwenye nguo yako hukumu yake ni nini? Hukumu inakuwa nguo tahara au sio tahara? Hukumu hapo nguo ni tahara. Kwa sababu kilichodondokea ndani ya nguo yako ni manii ambayo sio najisi. Lakini kidondokea madhi au wadi au madii au haja ndogo, nguo hiyo ina najisi mpaka uikoshe. Umeeleweka eh? Au nataka ujue kwamba malaika wanaandika nia ile au nataka... Mimi kwa kweli siwezi, sijui kama kuna ushahidi wa kwamba nia ya mtu kuna kiumbe anaweza akaifahamu nia hiyo. Hilo shilingi nasimamisha.
Lakini asilimia zaidi ya 70 Mwenyezi Mungu anajua.
Anajua Allah.
Allah haangalii katika nyuso zenu wala katika mavazi yenu wala katika miili yenu, walakin yanzuru ila qulubikum. Hadithi inasema hivyo, lakini anaangalia katika nyoyo zenu.
Nitaka ni kujue.
Wewe kama ukitaka kumfuatilia mtu nia ya mtu utaijua?
Hapana.
Sasa unataka nani sasa atajua nia ya mtu mwingine? Ushasema kitu cha moyoni, unataka ujue na Mungu. Kama ni vitendo mtu ataviona, kama ni maneno mtu atayasikia, kama nia Allah ndo anajua. Ni mfano wa saumu, tunafunga sote, lakini Allah ndio anajua na nikafunga. Mtu akitawadha alafu baadhi ya maeneo yanayopaswa kuoshwa yakawa hayajafikiwa na maji, udhu wake wote umeharibika. Hadithi karibuni mbili za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama zitakuja mbele. Moja ni ile wailun lil aqabi minan nari, ole wao wale wa visigino na moto. Ilikuwa ni wale wanaosha miguu yao alafu katika visigino wanaacha ile shilingi shilingi na bakia weupe, kwa maana maji hayakufika pale. Umeona, maji hayakufika. Mtume akawaonya watu wa aina hiyo. Hilo moja. Hadithi nyingine ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mtu alikuwa ametawadha, akaja msikitini, akaingia ndani, akawa na sehemu haijafikiwa maji. Mtume akamwamuru, nenda karudie udhu wako, maana yake hajatawadha tena, sio nenda kaoshe pale tu, karudie udhu. Na hii hadithi ndio inatumiwa na wanazuoni ya hukumu ya muwala, kufululiza, kwamba ikitokea umekiacha kiungo muda mrefu hujakitawadha, umeosha uso, umeosha mkono wa kulia ukapiga stori we mpaka ukakauka, ndio kena mkono wa kushoto, hapana, anza mwanzo. Laiti ingekuwa udhu wake yule haujaharibika wote, basi angemwamuru aende akaoshe pale palipokuwa pamesalia, lakini akamwamuru aanze udhu mwanzo. Naam, wallahu a'lam. Mtu ana janaba akachukua udhu akaswali.
Bila kukoga
Jambo liko wazi. Mtu akiwa na janaba manake yote mawili yanamhusu. Ukiwa na janaba tu unapaswa ukoge na utawadhe. Akimaliza mwanamama ada ya mwezi anataka akoge na atawadhe. Akimaliza ada ya kujifungua akoge na atawadhe. Ukiwa na hadathil akbar inayokulazimu kuoga, ujue na kutawadha kuna kuhusu. Umeeleweka? Kwa hiyo huwezi ukaenda kutawadha tu alafu ikawa imefidia nani, kwa maana kuoga ndo basi. Hapana, hamna kitu kama hicho. Wallahu a'lam. Hadithi tumesoma kule mwanzo. Swala ya mtu haikubaliwi ikiwa mtu hayuko tohara. Kwa sasa wewe ukiwa una hadath kubwa, manake wewe haupo tahara, na huwezi kuwa na tahara ukajisafisha na hadathi ndogo kabla ya kubwa. Hakuna kitu kama hicho. Lile kubwa ndiyo linaanza, ili dogo linafuata. Kwa hiyo huwezi ukajisafisha kwa dogo likawa kubwa limeondoka. Bali unaweza kujisafisha kwa kubwa likawa dogo limeondoka. Ukitawadha kwa nia kwamba mimi ukioga kwa nia kwamba na udhu ni hapa hapo unaruhusiwa. Mimi nina janaba naenda kujitia kwenye mto naogelea kwenye maji pale, lakini yangu janaba iondoke na udhu, mmaliza lile kubwa. Lakini huwezi kutawadha kwa kuondosha janaba. Umeeleweka? Kwa masharti yake, kwa masharti yake. Ukifuata taratibu, umeenda kuoga, ukasukutua, ukaosha sehemu za siri, ukajisafisha vizuri, kisha ukajimwagia maji mwili mzima, hakikisha maji yameenea mwili mzima. Na wakati unafanya hivyo hayakutokea mambo yanayoharibu udhu, utayaona kule mbele. Haukutokwa na upepo, haujagusa sehemu za siri, udhu tayari. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bi Aisha anatusimulia, alikuwa Mtume anapoenda nini, anapoenda kuna nini kuoga, alikuwa
Kuna baadhi ya riwaya inakuja alikuwa anaosha kama vile uso wake, mikono yake na stanji, na anabakiza miguu tu, kisha anajimwagia maji mwili mzima, akimaliza anamalizia miguuni maji basi, kwa sababu wakati anatawadha kumalizia miguu. Ikaonesha kwamba kuoga kunakamilisha vitu vyote viwili, taratibu zikifuatwa na yale matukio ya kuharibu udhu yasitokee wakati mtu anaoga. Vyovyote vile, alimradi kila sehemu ya mwili wako ifikiwe na maji. Masharti ya kuoga janaba au josho kubwa. Tukisema josho kubwa ni kila lile linalomlazimu mtu akoge, hadathul akbar. Ima mtu amemaliza ada yake ya mwezi, au mtu amemaliza ada ya baada ya kujifungua, nifas au wilada, au mtu amekutana na mwenza wake, au katokwa na manii. Josho kubwa hilo naoga. Sharti yake ni mbili tu, zikikamilika hizi mengine yote ni sunna, wala usipate tabu nayo. Mosi ni nia, pili ni kila akisha mwili mzima umefikwa na maji, umemaliza. Haya ndiyo yanayotengeneza josho kubwa kukamilika. Yaliyosalia yote ni sunna. Anza kulia, sijui sema bismillah, chooni inawezekana, anza kutawadha, piga mswaki, sehemu za siri na nini, hayo yote ni sunna. Lakini hayo mawili ndio yanakamilisha josho kubwa.
Kawaida.
Kokote naogea, kokote naogea, hakuna sharti kwamba ogee chooni au bafuni au nje au ndani. Popote panofaa, pana staha na stara, koga sehemu hiyo, wala la basa fihi. Subhanakallahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.